La tano la mwisho ambalo baba yako anataka ulifanye ni hili. Kila mtoto na raia wa ufalme wa mbinguni anapaswa hapa duniani kuyafunua wazi matendo mema ya baba yake wa mbinguni. Baba anategemea wewe ndio wa kufunua yale matendo mema ya baba, watoto wake anatakiwa kuyafunua hapa duniani. Haleluya. Mungu ni wa upendo. Wewe unatakiwa kufunua upendo wa Mungu kutoka kwako. Dunia ijue kwamba Mungu ni upendo kupitia wewe. Haleluya. Mungu hasemi uongo. Wewe unatakiwa kufunua ukweli kama baba. Dunia iishi katika ukweli. Leo dunia imekaa kwenye uongo kwa sababu wanaotakiwa kufunua matendo ya baba hawafunui. Haleluya. Yale matendo mema watoto ndio wanaotakiwa kuyafunua na kuyaweka wazi. Soma mistari, andika mistari. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni hapa. Haleluya. Wafilipi 2:5. Unatakiwa kufunua mapenzi ya nani? Ya baba yako wa mbinguni kupitia maisha yako. Wafilipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Nia aliyokuwa nayo Yesu, na sisi tunatakiwa kuwa na hiyo nia. Tumalizie Wagalatia 6:9. Wagalatia 6 na ule mstari wa 9. Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wetu tusipozimia nini? Roho. Sisi tuko hapa duniani kwa niaba ya kufunua kufunua uhalisia wa Baba. Tunaufunua na kuweka wazi. Baba ni mtu wa haki, na wewe mtoto wake unatakiwa kuishi maisha ya nini? Ya haki. Baba ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, na wewe mtoto wake unatakiwa kuishi maisha ya nini? Ya uaminifu. Tumeelewana? Haleluya. Leo hii inashangaza, watoto wa ufalme ni matapeli. Mungu anaumia sana. Hajakuleta kuwa tapeli. Hiyo tabia baba yako hana. Wewe umeitoa wapi? Baba yako sio tapeli. Leo unakuwaje tapeli? Umetapeli mpaka vitu. Una vitu unasema hivi vya kwangu, lakini umetapeli. Baba sio mtesaji. Lakini leo kuna watoto mnatesa wenzenu. Kuna wanaume mnatesa wake zenu. Kuna wanawake mnatesa waume zenu. Na wengine mko hapa. Sasa usiniambie mtumishi unajuaje? Au nataka tumuite mume wako, tumuite mke wako? Tumuulize. Kuna watu mnatesa. Hii tabia ya kutesa mlipata wapi? Aliyewaumba hana tabia ya kutesa. Mlitoa wapi? Kuna wazazi mnatesa watoto wenu. Wengine mlio na wafanyakazi mnawatesa. Unamnyima mshahara, unamnyima hata chakula. Kisa ugali umefanyaje? Ugali umekufa aliyopika usiku. Kwa nini usiingie jikoni wewe ukamfundisha namna ya kupika? Huu ndio upendo. Haleluya. Ile tabia ya baba tunatakiwa kuionyesha hapa duniani. Ulimwengu unataka ujue kwamba sisi ni watoto wa Mungu kwa yale matendo mema. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kile unalofanya utavuna. Kile unalo, hiyo umefanya kwa siri, hiyo umefanya waziwazi. Na ndio maana Biblia inasema yale yanayofanyika gizani yatawekwa peupe, wazi kabisa yatawekwa. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba hili jambo nimefanya hakuna aliyeniona. Mbingu zimekuona, shetani amekuona. Kwa hiyo ninaomba huu ulimwengu ujue kwamba sisi sio watoto wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sio watoto wa nini? Yesu alikuwa mnyenyekevu. Kwa nini sisi tunakosa tu unyenyekevu? Kazini unakofanya kazi haumheshimu bosi wako. Na Biblia inasemaje? Inasema wafanyakazi wawaheshimu bosi zao. Kazini unatakiwa kuingia kazini saa 1, unaingia saa 1:30. Huo ni kukosa unyenyekevu. Alafu unataka Mungu akutetee kazini wakati anaona kabisa kazini hauna unyenyekevu, hautii ile ratiba uliyowekewa. Na wewe mwenyewe ulikubali na ukasaini kwamba niko tayari kufanya hii kazi. Wakakwambia muda fulani wa kuingia, muda fulani wa kutoka.
Haleluya. Yesu akasema, usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, utapewaje ya kwako? Leo hii mimi nakwambia, hebu nisaidie kuosha hiki chombo. Hutaki, unaosha kama vile umelazimishwa. Kesho uweze ukapewa chombo cha kwako. Chochote unachofanya kwa uaminifu cha mtu mwingine, mbingu zitakupa cha kwako. Kuna watu mpaka leo, mpaka kipara kitatoka kwa kuendelea kuomba Mungu akufanyie jambo fulani, lakini wewe mwenyewe ndio unayezuia, kwa sababu Mungu amekupeleka mahali ili aone unyenyekevu wako. Hauna unyenyekevu. Vitu vyote unavyotaka Baba yuko tayari kukupa, lakini je, unaishi kama alivyoagiza kwenye neno lake? Unaishi kama anavyotaka? Ninaomba kila mmoja ajitafakari mwenyewe ndani ya moyo wake, na kila mmoja afikie wakati aseme, leo nakubali kufanya maamuzi, nitaishi kama Mungu anavyotaka niweze kuishi, sio kama ulimwengu unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaondoka katika mji huu na ninatoka hapa ndani ya hili kanisa nikiamini kabisa ya kwamba utafanya maamuzi sahihi na utaishi. Mbingu zikukutazama, Mungu atamwambia shetani kama alivyomwambia kipindi cha Ayubu, akasema, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa nini? Matendo ya Ayubu. Inawezekana kwangu, inawezekana kwako. Tukamwakilisha Mungu hapa. Inua mikono yako miwili juu, sema: Mungu Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu.
Mungu Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu.
Ninasimama mbele zako nikiomba toba.
Nasimama mbele nikiomba toba.
Wewe umenileta duniani baada ya kuniumba, ukawatumia wazazi wangu, ukaitumia familia yetu mimi kuja hapa duniani.
Wewe umenileta baada ya kuniumbia, tumia familia kuja hapa duniani, umenileta duniani ajili ya kusudi niyafanye mapenzi hapa duniani kwa kipindi cha mimi.
Umenileta duniani kwa ajili ya kusudi lako, niyafanye mapenzi yako hapa duniani kwa kipindi chote cha mimi kuishi. Ninakiri wazi mbele zako ya kwamba mimi kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa mwenendo wangu, kwa tabia yangu sijakuwakilisha wewe vile ulivyotaka mimi nikuwakilishe.
Kiri wazi ya kwamba maneno ya matendo ya mwenendo wa tabia ya kulisha vile ulivyotaka mimi kuwakilisha.
Baba, mimi ni mtoto wako, naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, mimi ni mtoto, naomba unisamehe, naomba kwa damu ya Yesu nafasi
Nipe nafasi nyingine ya kuendelea kuwepo katika uso wa dunia.
endelea katika uso kuwakilisha kupitia maneno yako, kupitia matendo yako, kupitia mwenendo wako, kupitia tabia yako.
Nitakuwakilisha wewe kupitia maneno yangu, kupitia matendo yangu, kupitia mwenendo wangu na kupitia tabia yangu. Kuanzia leo ninakataa shetani hata nitumia hapa duniani kupitia kinywa changu na tabia yangu.
Kuanzia leo ninakataa shetani hata hapa duniani kupitia kinywa na tabia, jambo lolote alilolipandikiza
Jambo lolote alilolipandikiza ndani yangu, natangaza leo lipate kufa.
natangaza leo lipate kufa.
Tabia zote za uovu, za ukatili, tabia zote za chuki na hasira, tabia zote zisizompendeza Baba yangu wa mbinguni, natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, hizo tabia zipate kufa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Tabia zote za uovu, za ukatili, tabia zote za chuki na hasira, tabia zote zisizompendeza wangu, tangaza leo kwa jina la Yesu hizo tabia zipate ndani yangu kwa jina la Bwana ulisema pando ambalo hajalipanda lazima nami leo natangaza tabia yoyote, mwenendo usiompendezesha wangu leo natangaza pate kung'olewa
Bwana Yesu, ulisema pando lolote ambalo Baba hajalipanda lazima ling'olewe. Nami leo natangaza tabia yoyote, mwenendo wowote usiompendezesha Baba yangu wa mbinguni, leo natangaza upate kung'olewa huo mwenendo na hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo.
na hizo tabia kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba leo niumbie ndani yangu tabia za Kristo ziumbike ndani yangu, ili kama yeye alivyo ndivyo na mimi nitakavyokuwa.
Roho Mtakatifu, naomba leo niumbie ndani yangu tabia za Kristo ziumbike ndani yangu kama yeye ndivyo na mimi nitakavyokuwa.
Baba, shauku ya moyo wangu ni kukuwakilisha wewe hapa duniani, ni kuishi sawasawa na neno lako.
Shauku ya moyo wangu kuwakilisha hapa duniani ni kuishi sawa sawa na neno lako.
Naomba nisaidie, peke yangu sitaweza, nahitaji msaada wako wewe Roho Mtakatifu.
Naomba nisaidie, peke yangu nahitaji wako Roho Mtakatifu.
Naomba uwe msaidizi na kiongozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Naomba uwe msaidizi na kiongozi maisha kwa jina la Roho Mtakatifu, ndani yangu lipo kusudi la uumbaji linalotakiwa kulikamilisha hapa duniani.
Roho Mtakatifu, ndani yangu lipo kusudi la uumbaji ninalotakiwa kulikamilisha hapa duniani. Lifunue wazi kusudi langu ninalotakiwa kulitumikia, ili nisipoteze muda hapa duniani.
Funue wazi kusudi langu linalotakiwa kulitumikia, nisipoteze hapa duniani.
Maisha yangu yawe ya faida kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Maisha yawe ya faida kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Baba, asante kwa kuanza upya na mimi kuanzia leo.
Kwa kuanza upya na mimi kuanzia leo.
Natangaza.
Sasa mbingu zangu za maisha zifunguke na ziwe wazi kwa jina la Yesu, na malango yangu yote hayatafungwa, yatakuwa wazi daima, sawasawa na Isaya sura ya 60 mstari wa 11.
Natangaza mbingu zangu za maisha zifunguke na ziwe wazi kwa jina la Yesu. Malango yangu yote hayatafungwa, yatakuwa wazi daima, sawa na sura ya 60 mstari wa 11.
Ninatangaza ya kwamba mimi ni mtawala katika hii dunia kwa niaba ya serikali ya mbinguni, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini.
Ninatangaza ya kwamba mimi ni mtawala katika hii kwa niaba ya serikali ya mbinguni, kwa jina la Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini.
Inua.